Uhali gani mtazamaji wa Elikunda TV, karibu tukuhabarishe, ila usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata taarifa zaidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza na kuwatakia heri wafanyakazi wote hapa nchini ambao leo tarehe 1 Mei mwaka 2020 wanaadhimisha siku kuu ya wafanyakazi. Mwaka huu sherehe za Mei Mosi hazitafanyika ili kuepusha mikusanyiko ya watu, ikiwa ni hatua muhimu ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema licha ya kwamba sherehe za Mei Mosi hazitafanyika mwaka huu, serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wafanyakazi wakati wa ujenzi wa taifa na itaendelea kusimamia maslahi yao na kuboresha mazingira ya kazi. Amewataka wafanyakazi hao kuendelea kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma wanazozitoa katika maeneo yao ya kazi, huku wakichukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalam juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Ndugu wafanyakazi wenzangu, nawapongeza sana kwa kuchapa kazi, na mimi nipo pamoja nanyi na natambua kazi nzuri mnayoifanya. Nawaomba katika kipindi hichi ambacho dunia inapita katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa wa corona, sisi tuendelee kuchapa kazi. Kamwe ugonjwa huu usiwe sababu ya kurudi nyuma na kuacha kuhudumia Watanzania. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atatuvusha, amesisitiza Mheshimiwa Rais Magufuli. Aidha, amewapongeza waajiri wote wa serikali na sekta binafsi na ametoa wito kwao kutotumia ugonjwa wa corona kama kigezo cha kuwanyanyasa wafanyakazi. Msomaji wako ni Diana Moshi na hii ni Elikunda TV.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.